Mtazamaji wa Wasafi Media, leo jijini Mwanza, mkurugenzi mkuu wa makosa ya jinai Camillus Wambura amekutana na waandishi wa habari jijini Mwanza na kuzungumza mambo mbalimbali, lakini kubwa likiwa ni tukio la Agasti 25 mwaka huu. Tukio hilo ambalo lilihusisha mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Hamza Mohamed ambaye aliwaua askari polisi watatu na mlinzi wa kampuni moja. Leo mkurugenzi mkuu amewaambia waandishi wa habari kwamba Hamza alikuwa ni gaidi na Hamza alijifunza ugaidi kupitia mitandao ya kijamii.
Katika uchunguzi wetu tumeweza kubaini mambo yafuatayo. Hamza Mohamed ni mtu ambaye amekuwa akiishi kisiri, lakini aliyegubikwa na viashiria vyote vya kigaidi kwa kipindi cha kutosha.
Bulletproof. Ana bulletproof lakini asiaminiwe. Amelala lakini wasiamini kwamba bado hajafa.
Na Hamza Mohamed amekuwa akijifunza mambo mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii ambayo kwa kipindi kirefu amekuwa akijifunza mambo ya kigaidi kwa kuangalia mitandao ambayo inaonyesha matendo ya Al-Shabaab, lakini matendo ya vikundi kama ISIS yanayoendelea, na wagaidi wengi hujifunza kupitia katika mitandao hiyo. Kwa hiyo uchunguzi wetu umekuja kubaini Hamza alikuwa ni gaidi, na Hamza alikuwa ni gaidi wa kujitoa muhanga. Kitendo kilichofanyika kilikuwa ni cha kigaidi kwa kujitoa muhanga, ama kwa Kiingereza kinaitwa suicide terror. Kwa hiyo Hamza was a suicide terror na alijitoa muhanga kwa kufanya matendo yale. Na kitu kingine ambacho tumekichunguza na kukibaini ni kwamba tabia zake na matendo yake kwa kipindi kirefu ameyapata kupitia mawasiliano na watu wengine wa baadhi ya nchi ambazo zina matendo kama hayo. Lakini kikubwa ni ile ugaidi kupitia mitandao ambayo tunaita ni radicalization through social media. Radicalization through social media. Sasa kumekuwa na mambo mengi ambayo yameongewa. Kuna watu wamesema Hamza Mohamed alikuwa ni mfanyabiashara wa madini ambaye alikuwa anakwenda kuuza madini yake kule Masaki, na kwamba polisi walimnyang'anya madini yale ndio akaamua kufanya hivyo. La hasha. Tumechunguza kwa kina mambo yote yaliyokuwa raised na jamii, lakini yale yote ambayo yanamhusu Hamza. Hamza hakuwa na madini wala hakuwa na pesa, na hakuwa katika nafasi yoyote ya kumiliki madini wala pesa. Mbali ya kwamba watu wengi wameongea kwamba Hamza alikuwa anamiliki migodi ya madini kule Chunya na maeneo ya Makongorosi, lakini uchunguzi wetu umebaini hali hiyo ya maisha ilikwisha simama muda mrefu na hakuwa katika kitu hicho. Kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi wa 8 mwaka huu wa 2021, watu 239 wamepoteza maisha kwa sababu ya watu wengine kujichukulia sheria mkononi, wakiwatuhumu aidha ni wezi ama mifugo yao imekula mazao yao na vitu vingine vingi vya namna hiyo. Sasa tabia hizi tunapenda kutoa onyo, lakini na kuwaasa wananchi waziache, kwa sababu hatutakuwa wavumilivu wala hatutakuwa na huruma kwa mtu yeyote atakayechukua sheria mikononi na kukatisha maisha ya mtu mwingine.